Ugonjwa tuliokuwa nao mkubwa sana ni wasiwasi, na ugonjwa huu tumerithi. Kuna magonjwa hayana dawa, ni magonjwa ya kurithi. Hata madaktari hawa leo, daktari hayupo? Yupo, alhamdulillah, Mungu akubariki. Hata madaktari hawa wanajua kuna wakati watakupa dawa tu, lakini anajua kama ugonjwa huu ni wa kurithi. Miongoni mwa magonjwa ya kurithi kama ugonjwa wa mifupa, wenyewe wale wanaita bone inflammation madaktari. Ima ugonjwa ule mfupa unavimba hauna dawa, au unasinyaa kwa kukonda hauna dawa, au unachakafuka. Wapo watu wamezaliwa hivyo. Madaktari wote duniani wanajua, akiwepo yule kule anajua kwamba ugonjwa huu hauna dawa, na ukenda hatakwambia, atakwambia meza vitamin C. Sasa shekhe, fanya sana mazoezi, usile nyama, umeelewa eh? Usile, tembea sana kwa miguu. Ukiona hivyo ujue na ngoma hiyo haiponi. Tayari daktari kishamwambia yule. Kama sio daktari kumwambia yule afanye mazoezi ngodo. Sawa? Haya, sio topic yangu hiyo. Kwa hiyo ugonjwa wa kurithi, miongoni mwa magonjwa ya kurithi, wazimu. Kuna watu kichaa kichaa kichaa. Kuna siku mtu mzima, kila siku mwingine anakuja unamuona tu kwamba huyu leo dishi limecheza. Umeelewa? Na kuna siku dishi linatoa picha vizuri, anaendelea na mambo yake. Lakini kuna siku maalum dishi lile chenga. Ugonjwa maalum huo wa kurithi.
Mwisho wa mwezi.
Tumeelewa naye? Kama vile tabia, zipo tabia za kurithi, ujeuri, ukarimu, tumeelewa na vitu kama hivyo. Sasa tumerithi sisi ugonjwa wa wasiwasi. Wasiwasi wenyewe kuogopa kufa. Hakuna asiyegopa, anaweza tu akazimua ule ugonjwa wake kwa kutaka kufa aende peponi. Lakini hata yule muuaji, yule jambazi, kazi yake kuua watu, lakini yule inafika pahala anafanyaje? Anajikinga na kukimbia. Anaogopa nini? Wakati yeye kishaua watu 30. Ugonjwa huu sisi tumeurithi kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam. Ameambukizwa na nani? Na Ibilisi huyu. Fawaswasa ilaihi shaitan qala hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Ibilisi kamtia wasiwasi mzee Adam, akamwambia Adamu, umeumbwa na umepewa utukufu wote, na Mungu akataka tukuheshimu kwa kukuamkia, kwa kukusujudia. Waliokusujudia wamekusujudia, mimi nimegoma, nimeingia katika laana. Sawa sawa. Lakini nataka nikwambie kitu, pamoja na utukufu wako wote, labda Mungu hajakwambia wewe utakufa. Adamu aliogopa sana siku hii. Nini? Utakufa mzee. Sawa, wewe ndo mkubwa wetu, khalifatun fil ardhi. Sawa, tumekusujudia, lakini utakufa. Alipata wasiwasi, nitakufa, utakufa. Lakini mimi akamwambia, mimi ninazo dawa, ukila hizo ufi. Kama tunavyoambiwa sisi Sisi tunaambiwa kuna dawa hicho kijiti ukimeza. Unakumbuka watu walienda kwa babu. Hivi yule babu alikufa, alikuwa hai? Sasa yule babu alikuwa anatoa vikombe vya uhai, yeye alikufa. Mimi Mungu ananiachaga hoi hapo tu. Yule babu alijaza watu wa nchi hizi, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Zaire, na marais walikuja, aliwapiga vikombe, aliwapiga vikombe. Yeye alikunywa.
Yakatangulia.
Kafa, wagonjwa wale wako hai. Imam Shafi anasema inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara tabibu wa khanatuhu alaqaqiru. Msalim Mtume Muhammad. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi, anasema daktari huwa anakuwa na elimu na mipango anayoitumia kuwatibu wagonjwa wake na wakapona. Idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru, pale atakapokuwa yule mgonjwa umri wake bado upo. Ikiwa bado umri upo, atakwenda hospitali ya Magomeni, atapewa dawa, atapona. Atakwenda Muhimbili, atapona.
Atakwenda India, atarudi kapona. Ukiona vile ujue jamaa umri wake bado upo. Twendeni hospitali eh? Twendeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa wada'a lahu dawaa, fanyeni dawa kwa sababu Mungu hajaleta ugonjwa wa aina yoyote, si korona, si ukimwi, si Ebola, si sukari inayotugaragaza, si ukoma. Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa wowote illa wadaa lahu dawa, isipokuwa aliuwekea dawa. Kwa hiyo hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatizo je, tushaigundua hiyo dawa? Ndio Mtume akasema tadawau ibada, fanyianeni dawa. Hii ni musharaka. Tadawau, fanyianeni, jitibuni. Lakini siku ikifika hata dawa ile ukiila utaondoka tu eh? Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir. Daktari anakuwa na dawa na elimu yake inamsaidia ikiwa yule mgonjwa bado umri upo. Hata idha mantahat ayamu rihlati, lakini zikifika siku zake za kuondoka, hara tabibu, wa kwanza kuchanganyikiwa daktari, wa khanatuhu alakakiru, na zile zile dawa na mizizi yake itamkini. Baada ya kumpa dawa ya kumuongezea maisha na kumtibu, atampa mzizi, atamuua. Inatokea hiyo eh? Haya, sasa ugonjwa huu Ibilisi anamwambia Adamu alayhi salam, usiwe na wasiwasi sana, kufa utakufa, lakini mimi ninayo dawa, ukila hiyo hutokufa. Nikwambie nisikwambie? Nani asiyotaka? Nani asiyotaka? Ndio maana she kuna biashara ukuanzisha ukosi hela ukiwa mganga ukiwa, kwa sababu watu tunaumwa kila siku, alafu wewe huwa una maneno mengi tu kama Ibilisi. Unasimama katika mlango wa msikiti unaambia hii ndio yenyewe. Na siku hizi dawa nyingi, lakini zilizokithiri zaidi dawa za ugonjwa wa kiume. Unajua ugonjwa ule? Juzi juzi nimetoka Ijumaa, nimetoka kuchelewa, nimemkuta mtu pale mlangoni anauza chaji. Sasa mimi nikajua chaji ya simu, wana maneno chaji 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 chaji. Ina maana watu wote wanaumwa chaji ya chaji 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 chaji. Haya wamemjalia watu hivi. Sasa wale kumbe wote hawachaji wote betri low. Wengine wanabadilisha jina, wanaita kifurushi kifurushi, yaani ujiunge kifurushi cha wiki, utakufa wewe wiki nzima ya nini sasa? Yaani unataka kifurushi cha wiki nzima. Mungu mkubwa. Basi Ibilisi anamwambia Adamu alayhi salam, ninayo dawa ukila. Akakubali, akamwambia mti ule ukiula ule mti ule, umeelewa eh? Kamsahaulisha, kamtia wasiwasi mpaka akasahau. Kitu cha kwanza Adamu alayhi salam anaumbwa tu, kaingizwa wapi? Kaingizwa wapi? Kama ndio pepo hiyo tutakokwenda au pepo nyingine, wala yahmuna, Mungu mwenyewe anajua. Lakini alimtia katika bustani nzuri, lina kila kitu. Kamwambia hapa, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, wewe na mkeo kula minha raghadan, kula jiachie, ndio raghadan, jiachie, haithu shi'tuma, unavyotaka. Kama unakula umekaa, unakula umesimama, unakula unatembea tembea, matunda yote haya yako. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini usiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa katika wenye kukosea na kujidhulumu nafsi zao. Hii ndio amri ya kwanza anayopewa Adamu alayhi salam. Hakuambiwa kuswali, hakuambiwa kufunga, hakuambiwa chochote. Kwanza alikatazwa. Chukua falsafa na maana, kwanza ili ufanikiwe, katazika kabla ya kutekeleza. Kutekeleza ni rahisi kuliko kukatazika. Sisi tunafeli katika kukatazika. Mashaallah, kuswali tu wote tunafata amri ya kuswali, lakini tukitoka hapa swala inatukataza. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Je, swala inatukataza hayo machafu?
Kuswali tunaswali, hali swala tanhana anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kutii ni kitu rahisi sana. Kaa chini unakaa, inuka unainuka, lakini usiende kule, kutokwenda kule ni ngumu. Wenyewe wanakuambia al-insanu harisun lima munia. Al-insanu, mwanadamu siku zote anapupia alichokatazwa. Ukitaka mtu afanye kitu mkataze kile kile. Ukamwambia nenda, usiende mpirani, basi tofauti na ukimwambia nenda mpirani. Ukimwambia nenda mpirani inawezekana asende, lakini kwa bwana usiende mpirani bwana sitaki. Shekhe siku moja atatoroka ataenda. Ndio binadamu tulivyo, matata matata, vice versa. Al-insanu harisun lima munia, mwanadamu anapupa ya kukifanya alichokatazwa siku zote. Adamu anaambiwa kula unachokitaka humu, lakini wala taqraba, huu mti huu usiufanyaje, usiukurubie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa katika wenye kujidhulumu nafsi zao. Alivyotiwa mshindo wa wasiwasi na Ibilisi, kamwambia utakufa, kampotezea akili zake zote, kasahau kila kitu. Utakufa we. Oh, unajua maana kufa? Utazikwa. Akampambia kifo, akampambia kifo, akampambia kifo mpaka akakiogopa. Sasa nifanyeje? Ambaye dawa ya kutokufa kula mti ule. Kasahau kwamba ndio mti wa kwanza kukatazwa, fanya akala. Wasiwasi ule tunao mpaka leo. Wasiwasi ule kila unayemuona anaogopa kufa. Mimi mwenyewe hapa matatizo. Na kadiri mtu ukiwa mtu mzima ndio unazidi kuogopa kifo kuliko kwa mtoto mdogo. Ushachunguza? Uangalia mtoto mdogo anavyoingia barabarani na kuchezea na masimba na mapaka. Kuna mtu mzima anamwogopa paka, lakini mtoto mchanga anambeba yule paka. Wewe unaogopa paka? Sana anasema naogopa. Mtoto mdogo haogopi chochote, lakini kadiri ukiwa mkubwa ndio unazidi kuogopa. Unaona wale wazee wakaa kwenye kiti wale, kikipigwa kishindo wa kwanza kukimbia wale. Ndio inavyokuwa siku zote. Mungu mkubwa sana. Unajua kwa nini? Mwisho ni kutamu. Mwisho ni ukiwa mzee maisha matamu kuliko ukiwa kijana. Sasa ndio unataka ufanye, unataka uswali, unataka ufunge, unataka uhiji, wakati huo huo uoe, na nguvu zenyewe hakuna. Waman nuamiruhu. Kuna kisa alinihadithia baba yangu, tunamalizia darasa. Babangu anasema walitoka watu wawili, mzee mmoja na mjukuu wake. Mzee mmoja wakasafiri safari za maporini, majangwani, wakatembea kwa miguu muda mrefu sana, wakafika pahala wakachoka. Mzee akasema bwana, mimi nimechoka, lakini kwa bahati nzuri kutizama mbele akalikuta banda limejengwa kule. Akasema twende pale tukapumzike, tutapata kuswali, lakini tutakula chakula chetu, tutatoa katika mikoba yetu, mwisho tutapumzika kidogo, kisha tutakwenda. Mtoto yule akakubali kumkubalia babu yake. Walipofika pale kitu cha kwanza wakatawadha, wakaswali. Walipomaliza kuswali wakatoa chakula, wakafanyaje? Wakala. Sasa inakuja zoezi la kupumzika kidogo ili safari ifanyaje? Iendelee. Sasa wanaanza tu kupumzika, Mwenyezi Mungu akaleta upepo ukavuma, ukalitikisa lile banda gigigigigi, kama linataka kuangu. Mzee wa kwanza kuinuka, mzee wa kwanza, vipi? Akaambia babu, hapana bwana, lina nini tu hilo? Linafanyaje? Akaambia ulioni hilo linataka kuanguka? Sasa hapana, alianguki. Yule mtoto anamwambia alianguki, hilo linamsabihi Mungu. Akamsomea aya, wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kwamba kila kitu kinamsabihi Mungu ila nyie wenyewe hamjui tu tasbihi zao. Babu, usiwe na wasiwasi, hilo hapo linamsabihi Mungu ndio kikikikiki. Babu akasema najua kama linamsabihi Mungu, lakini wasiwasi wangu lisije likazidisha khushui likaamua kusujudu na sisi tumo.
Sallu ala nabi.
Umeelewa? Anasema mimi wala sina wasiwasi na hizo tasbihi, litasujudu hili. Kwa hiyo kadiri ukiwa mtu mzima wewe ndio unaogopa faje. Ya jamaa, wasiwasi ndio ugonjwa tuliourithi kutoka kwa mzee wetu Adam alayhi salam. Dawa ya wasiwasi huu au dawa ya ugonjwa huu ni kufanya mambo ambayo kwamba tutayabakisha hapa ulimwenguni, hata kama sisi tufanyaje, tutaondoka. Kufanya mambo ya kheri Yatakayokuwa yanatuongezea umri wetu. Mada yetu hapa katika swali la mwisho ni kuongeza umri. Unaweza ukafupisha umri wako na unaweza ukaongeza umri wako. Vipi umri wako unauongeza? Ni kutafuta mambo sustainable ambayo utayaacha duniani hata wakati wewe haupo. Jana tulisema ubeti na leo tunaurudia. Imam Shafi anasema yafna al-ibadu, yafnal, waja wote unaowaona hawa wote, yafna, watakufa, wala tafna sanai'uhum, lakini hayatokufa matendo yao. Kila unayemwona atakufa siku moja, lakini nini kafanya hicho alichokifanya hakito kufa. Akakupa angalizo, akakwambia fakhtar linafsika ma yahlu bikal atharu, fakhtar linafsika ma yahlu bikal athar. Kwa hiyo jichagulie kile ambacho kitabaki hali ya kuwa ni kitamu huku ulimwenguni, kinatajwa vizuri wakati wewe haupo, kwa sababu wamal mar'u illa hadithu umrihi, mwanadamu ni yale mazungumzo ya umri wake. Watu wanakusemaje baada ya kuondoka kwako, ule ndio ukweli wako. Wanasemaje kuhusu wewe baada ya kufa kwako? Jitahidi, jitengezee hadithi nzuri. Ndio fakun hadithan hasana liman waa, fakun hadithan hasanan liman waa, basi kuwa hadithi njema nzuri kwa yule atakayeamua kuhifadhi na kuwa hadithi ya watu. Alikuwepo Selemani hapa, maisha yake alikuwa 1, 2, 3, 4, yote matamu matupu, kwa sababu kila yakisema maneno mazuri matamu yale wewe unapata, lakini yakisema maneno mabaya na wewe pia unafanyaje? Pata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema antum shuhadaullahi fil ardi au antum shuhadaullahi fi ibadihi, nyie ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Ukisemwaje? Mungu anasema ndio vile alivyoishi, Aliishi vile bangi bangi, Basi inaandika. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.